Nyumba yako umeijenga kwa shari, basi khaba baniha, amekula hasara mjenzi wake, yule ambaye ameishi katika dunia kwa kujisahau na bila ya kutenda amali zilizokuwa ni njema. Ndugu yangu Muislam, la tansa almauta fa inna almauta la yansaka, usisahau mauti, kwani hakika ya kifo hakikusahau. Usiku na mchana unapokwenda umauti unakufukuzia. Ndipo pale aliposema mcha Mungu miongoni mwa waja wa Allah waliojaliwa hekima na busara, ajibtu ajibtu libilahi qatlaha ajibtu wa mali la ajabu ayalghu man nafsuhu tamutu ayamuhu tadhhabu. Naona ajabu, na kwa nini nisione ajabu? Anacheza, anahurika, anadanganyika na dunia hii, yule ambaye iko siku roho yake itatoka na ende akaanze maisha kaburini. Ewe ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kwamba hii ni dunia na wakati huu tupo juu ya mgongo wa dunia, lakini kumbuka ya kwamba iko siku Malakal mauti atatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje ausitishe uhai huu kwako wewe, na baada ya hapo ufanyie yaliyokuwa ni ya wajibu, upelekwe ukaanze maisha ya kwanza kaburini.
Ishara hii ni pepo.
Hal fakarta fi hadha ya akhi alkarim? Je, ndugu yangu Muislam, unakaa ukayafikiria haya siku ambayo malakal mauti ataingia akuhodishie, aanze aitoe roho yako? Pengine wewe ndio baba wa familia,